Karibuni sana, mjitambulishe mnaitwa nani na mnatokea wapi kwa faida ya wasikilizaji pamoja na watazamaji wa Dodoma TV.
Asante, mi naitwa Wakili Ana Malewa, niko Dodoma, natokea ofisi za Alexa Law Advocates and Consultants. Tunapatikana hapa Dodoma.
Ana Malela.
Malewa.
Malewa.
Yes.
Mi naitwa Lydia Shukuru Mnette, ni wakili. Napatikana pia ofisi za Alexa, tuko pale Azina X, mkabala kabisa na Capital Park au Nala Hotel. Ni mawakili wa kujitegemea.
Yes.
Okay, sawa. Karibuni sana. Na tulikuwa mnataka tuongee, tuliweza kutoa brief hapa kuhusiana na kitu ambacho tutaongelea, na kuna baadhi ya watu wakashtuka, imekuwaje tena jamani, tunawezaje? Mimi nachojua kwamba ukikaa na mtu miezi 6 yule ni mumeo ama mkeo. Imekuwaje tena kisheria mambo kama hayo yanataka kutokea tena jamani?
Okay, tunashukuru sana. Tuanze kwa kumwaga msingi, kuchimba msingi I mean.
Naam.
Sheria imetafsiri ndoa kama muunganiko wa hiari kati ya mtu mke na mtu mme ambao wamekubaliana kuishi kwa maisha yao yote. Na sheria pia inatambua aina kuu mbili za ndoa, kwamba ni ndoa ya mke mmoja na mme mmoja, lakini pia kuna ndoa ya mke mmoja na mme mmoja na mke zaidi ya mmoja. Lakini sheria yetu pia ina mawanda mapana ya kwamba inatambua na kuheshimu taratibu mbalimbali za ufungaji ndoa. Mfano, sheria inatambua ndoa zilizofungwa kidini kwa maana ya kwamba Kikristo au Kiislamu, Kihindu na kadhalika. Lakini pia sheria inatambua tuna tamaduni, mila na desturi mbalimbali, kwa hiyo inatambua ndoa ambazo zimefungwa kimila. Lakini pia sheria yetu inatambua ndoa zilizofungwa kiserikali au tunaziita za bomani au kwa mkuu wa wilaya. Lakini ndoa zote hizi ili kuwa ndoa lazima zinakuwa zimekidhi vigezo na masharti, na hatimaye katika aina taratibu zote hizi tatu kuna kitu ambacho unapewa, maana yake ni cheti cha ndoa. Kwa mantiki hiyo, kwa tafsiri hiyo fupi tu kwamba ni muunganiko wa hiari wa watu ambao lazima wawe wana kithibitisho yani ambacho ni cheti cha ndoa, ndicho kinachoweka uhalali wa ndoa. Na imekuwa dhana ya kawaida au imezoeleka katika jamii zetu kwamba mtu mke na mme wanaishi pamoja kwa miezi 6 na wao wanajitambua kama wanandoa, japo sheria haiko hivyo. Yaani kuishi na mtu, mnaamka pamoja, mnalala pamoja kwa miezi 6 au zaidi. Tuweke vizuri hapo, miezi 6 au zaidi.
Yeah.
Nyie watu ewa.
Hata miaka 10, miaka 40.
Nyie watu sheria haiwatambui kama wanandoa. Kwa hiyo kuna stahiki zingine za kindoa hamwezi mkazipata.
Ndio. Yeah, kuna scenario mbalimbali. Kama hivyo ambavyo unasema miezi 6, watu wengi wanaamini hivyo kwamba nikishaishi na mtu ndani ya miezi 6 tayari ni mke wangu au mume wangu.
Na haki zote.
Yeah, za mke au mume.
Naam.
Au ni hata kama miaka 40, au mwingine anaamini nishaishi naye, nimezaa naye watoto, tumechuma mali, tayari huyu ni mume wangu.
Tuna watoto, tumechuma mali, ni mume wangu.
Yaani tunaamini hivyo.
Yes.
Watu wengi, Watanzania wengi wanaamini hivyo. Scenario kama hizo ziko nyingi. Scenario kama hizo ziko nyingi na ni katika hali ambayo watu wanajaribu kutiana moyo au kujaribu kudanganya wengine. Maanake wakati mwingine mtu anakuambia wewe una shida gani? Wewe si mke wangu kihalali. Na hiyo inatokea sana. Kwa hiyo bado tunarudi pale pale. Whether tunataka au hatutaki, huu ni ukweli mchungu kwamba uwe umeishi na mtu miaka 100, miezi 5 6, miaka 40, mmezaa watoto, sijui mmepata na mali pamoja, bado haijustify kwamba nyie ni mke na mume kisheria.
Ndio. Nyie ni mke na mume kisheria.
Kwa maana hiyo mimi nimekaa na mwenza wangu kwa muda labda wa mwaka, miaka 2, alafu ikatokea bahati mbaya amefariki.
Ndio. Ndio.
Mimi nikienda okay, ikatokea ndugu zake wanataka ule mgawanyo wa mali. Na mimi najihesabu kama ni mke ambaye nimemhudumia, nimeishi naye kwa muda huo wote miezi 6 na zaidi.
Ndio.
Na sisi tunajua kwamba mara nyingi tunajiambia au tunaambiana, ushakaa naye miezi 6 mumeo huyo tayari, hata kama mjafunga ndoa kanisani ama msikitini ama nini, ila kisheria huyo ni mume wako.
Ndio.
Mimi nikienda kudai stahiki zangu mahakamani sisikilizwi.
Kwa kujibu swali hilo, hilo swali tutalijibu mwishoni.
Okay.
Lakini nikupe scenario. Tunataka kwanza kujua, wakili amesema ndoa lazima uwe na cheti cha ndoa.
Yeah.
Sasa whether amekufa hajafa, ndio maana nimesema hata kama umezaa naye bado still sio, maana sio kila uliyezaa naye ni mke wako.
Yeah.
Umeona?
Au ni mume wako.
Au ni mume wako.
Naam.
Alafu siku hizi kuna mambo mengi. Leo unakaa na mtu miaka 3, mmeshindwana, unanyanyuka unaenda kwa mwingine miaka 5.
Umezaa pale.
Yes, yeah.
Ehe. Kwa hiyo utakuwa na waume wangapi?
Mume wangu yule ambaye mimi ndio nimekuja kutoa sasa kusema kwamba bwana mimi huyu bwana fulani bin fulani ni mume wangu, nimemtunza, tumezaa watoto wawili, hatukufanikiwa kufunga ndoa kokote, lakini nimeishi naye na majirani wanajua na mashahidi, ndugu zangu wanajua.
Ndio. Sasa kuishi naye, wewe ni mchumba tu, tena sio mchumba, maana inaweza kawa tena
Kwa sababu hata posa una. Una posa, una mahari.
Unati ndio maana tunasema hata umeishi miaka 40. Once a girlfriend always a girlfriend. Wewe utakuwa tu girlfriend, ni mpenzi.
Jamani, jamani, nauma hii.
Inabaki kuwa hapo hapo. Of course ni ukweli mchungu, lakini inabidi tukubali.
Ndio.
Whether tunataka au hatutaki, wewe ni mchumba kama wachumba wengine.
Yeah, hatutaki, yes.
Tena sio mchumba kwa sababu unakuta hujatolewa.
Mimi ni mwanamke.
Ni uko kwenye
Yani ni
Ni okay.
mahusiano sugu.
mahusiano sugu au wewe ni, yani ndio maana ukiangalia kwenye scenario kama hiyo kuna stahiki ambazo huwezi kuzipata kama mke halali wa ndoa mwenye cheti chake ndani. Mfano, umeajiriwa labda serikalini, umezaa na mke wako, mnaishi nyumbani hapo na watoto na nini na nini. Ukitaka kukata bima ya afya utaambiwa kalete vyeti vya watoto ambavyo vina proof kwamba wewe ni baba yao, si ndio?
Vyeti, yes, vya kuzaliwa.
Huwezi kuchukua tu mtoto wote ukaleta. The same applies to mke, utaambiwa kalete cheti cha ndoa. Maana ikishindikana yule mke hata huwa na uwezo wa kukatiwa bima ya afya kupitia kwenye mfuko ule wa mume wake. Kwa hiyo ukijiona kabisa wewe haujafiti hapo, manake huyo sio mume, ni boyfriend. Hata kama mmezaa mmejenga, unajua kuna watu wengine wanasema mpaka nyumbani kwao unajulikana, wananijua.
Yaani mimi najulikana ukoo mzima.
Yeah, unaweza ukawa unajulikana hadi kuku wa kwao wakikuona wanajua. Yaani hadi mbwa ukiingia wabweki, wanajua huyu mwanafamilia.
Yeah. Oh, yes.
Ya, unajua ni rahisi mimi kusema Marion wewe ni you are my sister.
Yeah.
Unajua tumekutana mjini, tunaacha dada nyumbani.
Yeah. Yeah.
Ukija huku unapata dada wengi, mama hapa ni mama yangu.
Mhm. Mhm.
Unajua ni mama yangu, namuita mama, ni dada yangu nakuita dada.
Mm. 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 Mm.
Lakini it doesn't change the fact kwamba wewe sio blood sister.
Yes, yeah.
Wala huyu sio mama aliyenizaa.
Yeah.
Ndio.
Mhm.
Ndio kinachotokea kwamba naweza nikakuita mume.
Mm.
Kuna mwingine hata mume wake anamuita baby.
Mm.
Kwani ni mtoto? Si ni jina ameamua kumpa. Utaita honey.
Na tena hasa hawa wanaoishi pamoja ambao hawajaoana. Hii mume wangu iko kweli kweli yani.
Imenoga.
Mke wangu.
Yani ni kama maanake ukiamua kujiaminisha hivyo ni wewe umeamua, ulazimishwi.
Imekolea.
Ni wewe umeamua. Ni kama mimi nimeamua kusema labda wewe ni mamangu, lakini ningeamua kusema wewe ni shangazi au dada, si nimeamua.
Ndio. Ndio. Umeamua.
Kwa hiyo ukiamua kuwa huyo ni mume wako, umeamua, lakini kisheria sio mumeo.
Sio mume wako eh?
Kwa sababu ukiingia huko ndani hamjawahi kuform aina yoyote ya ndoa.
No.
Hakuna, sio kwamba ndoa ya kidini mmefunga dini zote.
Hamna.
Sio ndoa ya serikali wala ya kimila.
Hamna.
Na wengine wanajidanganya kitu kimoja kwamba nikishatolewa mahali ni ndoa ya kimila.
Mahari au posa kama alivyosema MC.
Ndoa za kimila pia zina taratibu zake.
Ndio.
Ndio.
Yaani sio kwamba tu na wenyewe ukishatolewa mahali ni tayari mmeshafunga ndoa, hapana.
Ndio.
Yaani kuna taratibu zake na lazima upate cheti cha ndoa.
Yes.
Hiyo ya kimila pia.
Ndio, lazima upate cheti cha ndoa.
Ndio.
Na
Sasa kila siku tulikuwa tunaambiwa hapo kwamba miezi 6 tayari mke. Wale wametoka wapi na hii leo vipi?
Na sisi tunajua hivyo.
Mimi sijaelewa yani.
Mimi mwenyewe sijaelewa kwa sababu mimi najua kweli nimekaa na mtoto wa mtu, jamani mimi mke. Leo mje mniambie hivyo tena jamani.
Sababu hii ndio imeenea sana, wengi wanafahamu sana kama miezi 6 tu mwaka tayari wewe.
Yes. Tena namwambia kabisa, yani wewe nimekaa nawe huu mwezi wa 9 huu mimi mkeo.
Hebu leo mtuweke sawa hili jambo.
Yaani unajua tukiendelea kwenye scenario kama hizo, tunaona maisha siku hizi wana vyuo huko chuoni. Anakaa na mtoto wa mtu, anapika, wanapakua, akirudi nyumbani labda ile semester imeisha, lakini atapika tena atapakua.
Ndio.
Na inaweza ikawa hivyo hata kwa miaka yote yuko chuo au miezi 6. Jiulize, yule akitoka pale akienda kuoa mwanamke mwingine, huyu ambaye ni girlfriend tuseme, ana uwezo wa kuweka pingamizi kwenye ndoa hiyo wakitaka kufunga ndoa.
Lolote.
Yaani mfano nimekuta Nimemkuta mwenzangu ambaye tulikuwa tunakaa naye huko chuoni, tunapika na kupakua, anataka kuoa. Mimi sasa nakumbuka sheria inasema miezi 6 ni ndoa, si ndio? Na mimi nimeishi naye zaidi ya miezi 6, nina uwezo wa kwenda aidha msikitini au kanisani au serikalini kusema hii ndoa isifungwe.
Sheria ya mtaani.
Siwezi, kwa sababu mimi sina ndoa.
Hapana. Yes.
Ndio.
Kuishi na mtu sio ndoa. Kwa sababu kama wote walioishi nao nitakuwa ni ndoa, watu watakuwa na ndoa ngapi huko nje?
Mm.
Pingamizi zingekuwa nyingi sana. Na scenario kama hizo zimetokea sana. Kuna clip zilikuwa zinatembea kipindi fulani, mama amebeba watoto wake kaenda kanisani, akakuta mume anafunga ndoa,
Yes. Kaweka
Akapiga
akasema
pingamizi.
ndio.
Yes.
mchungaji nasikia kawaita pembeni, twende tukaongee.
Yeah.
Hey mama, huyu ni mumeo, cheti cha ndoa kiko wapi?
Hapana, ndiyo nimeishi naye. Hapana, sina.
Cheti cha ndoa hakuna.
Kaweka pingamizi, si ndio?
Ndio, cheti cha ndoa hakuna.
Alafu yeye cheti cha ndoa
Hana.
Hana.
hana. Sasa ala.
Ndoa ikaendelea. Kwa hiyo watoto sio ndoa. Yaani unajua tunajiweka kwenye kivuli cha kwamba mimi na watoto naye au labda tumejenga pamoja.
Mm.
Kujenga pamoja sio ndoa.
Mm.
Ni wewe tu hujaamua tu kuwa makini kwenye mambo fulani. Sio ndoa. Maana hata siku hizi tunaona kuna watu anamnunulia hata girlfriend wake gari, anampa nyumba.
Yes.
Sio vitu vya kushangaza kusema kwamba sasa kwa sababu nimempa hii zawadi. Ndio maana hata kwenye send off mtu atasema mume wangu mtarajiwa.
Naam.
Asemi mume wangu kwa sababu
Asemi mume
Mm.
bado
Bado.
bado hawaja officiate.
hawajafunga ndoa.
Mm.
Sasa wewe ambaye hata send off hujafanya, unaita mtu mume, unaamini miezi 6 ni tayari wewe na kutosha, au miaka 2 au hata miaka 40. Na kuna wale mtu anakuwa watu wazima wanaaminiwa kabisa na jamii.
Yes. Ya jamii kwamba hawa ni wanandoa lazima.
Jamii ikiwaangalia inaamini hawa ni wanandoa.
Yes.
Na ukute kwenye nanili zetu za dini huko wamepewa nafasi kubwa kabisa, kwa sababu watu wanaamini huyu hawezi kuwa amekaa tu na huyu mtu, wanaheshimu hicho kitu.
Alivyo.
Lakini kuna baadhi ya vitu mtu anaweza akakosa stahiki zake hata kwenye milango ya dini kwa sababu anaishi na mtu kinyume na sheria za dini.
Ndio. Mm.
Kwa sababu kuishi na mtu bila kufunga ndoa ni tunaita ni kuzini.
Naam.
Kwa hiyo hapo tukubaliane tu kwamba tunatenda dhambi tu, tusijifiche vyovyote.
Dhambi sawa sawa. Mm. Mm.
Hiyo sio ndoa.
Lakini kwa nini watu wanajiamini sana ambao wanaishi hivyo?
Yaani nadhani kwa sababu ni unajua ile ni janga kubwa la wanawake.
Mm. Mm.
Wanaume ni wajanja sana, wanatafuta namna ya kukufanya ukae utulie.
Baadaye ukose haki.
Yeah.
Na unapokaa unatulia, sijui ikija mambo ya kununua nyumba, nyumba inaandikwa jina la mume.
Yes.
Ndio.
Wewe unasaidia huko au unajenga nyumba unamwaga na maji kwenye matofali,
Mm. Mm.
Unasimamia na ujenzi.
Unahangaika.
unapiga na selfie, lakini kesho nyumba ina jina la mume.
Mm. Ndio.
Naona sasa ni mume wangu, tunatafuta kwa ajili ya watoto.
Mm.
Gari linanunuliwa lina jina la mume.
Naam.
Na wewe umesupport huko pale, unamsupport baba, unachangia na nini na nini.
Mm. Mtasikia mimi nafua, mimi napika,
Mimi nampa mawazo. Tufanye hivi, tununue kiwanja.
mimi na haki zangu. Mm.
Na wapo watu wanatukataza haya mambo. Wanatuambia jamani, usiwe mke kwa boyfriend.
Mimi nawaambia kila siku hapa, mabinti. Napiga kelele kila siku, msijipeleke.
Hawaelewi.
Kwa nini unakwenda kuishi huko? Kwa nini mnaishi nao, mnapika, mnapakua?
Sio sawa, sio sawa.
Yaani unakuwa kama vile mke. Kwa nini?
Na saikolojia inasema mwanamke na mwanaume wakiishi kwa pamoja, kadiri wanavyoendelea kuishi, mwanamke anakuwa na matarajio makubwa sana ya ndoa, wakati mwanaume sasa anaanza kuona
Eh? Ndio. Nategemea mimi nitaolewa hapa. Kumbe hamna lolote.
Unajua kuna stahiki, mfano mke ukimfumania mume wako na mwanamke
Mm.
na mwanamke mwingine.
mwingine,
Naam.
Yes.
una uwezo wa kwenda mahakamani ukamshtaki huyo mwanamke.
Mm. Mm.
Yes.
Na ukiweza kuestablish kwamba huyu kweli ni mume wangu halali
Yes.
Mm.
na huyu nimemfumania na mume wangu, na mahusiano yao yanasababisha mimi kuna vitu fulani na vikosa.
Naam, na vikosa
Kwa
Na mimi
kuna
hiyo nataka
sikuwa,
amani.
fidia hii na hii na hii, unalipwa.
Mm.
Lakini unatakiwa uwe na cheti cha ndoa kuprove kwamba yule ni mume
Ndio.
yule ni mume
wako.
Naam,
wako wa ndoa.
Utaenda kwenda kumfumania mtu unawakagani kama wewe ndo.
Wakati wewe sio wewe, naye mwizi na mwenzako naye mwizi. Hakuna hata mwenye halali hapa.
Inawezekana nyie nyote sio wake.
Ndio, wote mna haki.
Kwa hiyo hata mahakama pia haiwezi kukusikiza kwa sababu wewe pia mwanaume bado, na unaweza ukaenda mwanaume akasema mimi huyu sio mke wangu, utabisha.
Mm. Sio mke wangu. Tusema nini cheti una? Kuweni na vyeti, oleweni.
Cheti una. Proof ni lazima. Kwa hiyo tukubaliane kwanza tuishi hapo kabla tujaenda mbele.
Mm.
Kwa nini hii idea inakuja kwamba uishi na mtu miaka yako hata 40, muwe na watoto msiwe na watoto, mchume mali msichume mali, sio ndoa.
Ndio. Mm.
Huo ni ukweli mchungu. Tunataka hatutaki, sio ndoa.
Sio mke wala sio ndoa.
Sio mume wala sio mke. Kwa hiyo tubaki hapo, tuishi hapo kwanza.
Jamani. Mambo ni magumu.
Ili
Yaani bwana leo mlivyowaambia.
Yaani
Watu wamejiweka.
na
Watu wana watoto, wanaendelea kutotoa tu. Anategemea iko siku atafanya nini? Ataolewa.
jamani, mimi yule ni mkewe.
Ati mkewe.
Lakini kwa vile mawakili mmesema sisi ni nani? Tunawakubali,
sio sisi tumesema.
Lakini
lakini
Sheria.
Sheria inasema.
sheria ndio inasema.
Yeah.
yaani je, sheria hii ambayo mnaizungumza hapa inajulikana mpaka kwenye sheria zetu huko?
Inajulikana.
Inajulikana vizuri.
Sasa kwa nini kuna wanasheria wengine hapa wanakuja hapa? Wanaeleza tofauti?
Sasa siwezi kuwajibia ni kwa nini.
Tushafanya vipindi sisi hapa na wanasheria. No?
Ndio.
Tushafanya vipindi hapa. Wewe miezi 3 miezi 6 mke. Sasa mbona mnatutatiza?
Sasa sijui scenario ambayo walikuwa wanaiongelea ni ipi. Inawezekana labda scenario walikuwa wanaiongelea ndio ilikuwa inawapa wao nafasi ya kusema huyo tayari ni mke.
Sema hiyo ndio.
Hapana. Hivi hivi tumeishi, mmezaa, mmechuma, mali zipo hapo. Kwa tulipe bili kwa tutarudi.
Maybe then tutarejea.